Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Idris Sultani ameingia katika bifu zito bwana na mwanadada Wema Sepetu baada ya kumuonesha utani hadi kwenye mambo ya serious.
Kabisa kabisa.
Unajua ilikuwa ni juzi ambapo mwanadada Wema Sepetu alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambako alikuwa amependeza kweli kweli, amevaa nguo yake ya rangi nyekundu safi nini, gauni lake safi hadi chini, nguo ya heshima, au sio?
Ilikuwa ni juzi. Kabisa. Yeah. Ya madada wenye heshima zao.
Ya madada wenye heshima zao, alafu kwa juu akawa amevalia wigi. Sasa lile wigi bwana likamuonesha Wema Sepetu katika mwonekano ambao kidogo, yani akatoka kama kwenye mwonekano wake hivi ambao watu wameuzoea, au sio?
Ambao wameuzoea watu wengi kabisa.
Akawa kama na kichwa fulani hivi ambacho ni kidogodogo sana, alafu kavaa ile wigi, au sio? Kwa hiyo sasa Idris Sultani bwana akaona kama mdada anazingua huyo. Alafu tukumbuke kwamba Idris Sultani alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na alishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu.
Ishaikuwa kwenye mahusiano na Wema,
Kwa hiyo wakaachana, na uwezo ukajua sasa nini tatizo ambalo lilisababisha mpaka wakaachana, na tunafahamu kabisa kwamba Wema alikuwa hajawahi kuingia katika beef lolote na Idris Sultani, au sio?
wakaachana kabisa na Idrisi, kweli.
Ndio maana hata kwenye event mbalimbali ambazo Idris alikuwa anaenda, basi na Wema Sepetu namkuta yupo, au sio?
Yupo.
Wanapiga picha kwa pamoja, anafanya nini. Hata Idris kipindi amepata matatizo yake na nini ya pale kwenda kushtakiwa na nini, unajua zile Wema Sepetu alikuwa anampa pole, au sio?
Yeah. Anakuwa ni miongoni, ameguswa na kile kitu na
Sasa Idris Sultani bwana, yeye utani ametanguliza mbele sana hadi kwenye mambo ya serious, unajua
amevuka mipaka tunasema.
Tunasema kwa kifupi ni kwamba amevuka mipaka. Sasa ameweza kuposti huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, anasema kwamba ushauri tu, kama wewe ni mwembamba sana basi jitahidi usivae wigi kubwa.
Kabisa.
Ukisimama sekunde kama 30 hivi bila kusogea, watu wanaweza kudhani ni MOP.
Ni hatari sana.
Kwamba anasema ni ushauri tu.
Yani hayo ni matani ya ngumi.
Anasema hayo ni matani ya puani, hayo matani ya ngumi ya puani.
Yani matani, yani hapo manake unaelekea, yani mtu unamtania kitu kinamkela, alafu anakuja mnarusha ngumi, tunaita matani ya ngumi
Sasa Wema Sepetu akawa amekwazika.
sana.
Unajua Idris Sultani hajamtaja.
Ya hajamtaja mtu.
Lakini picha ambayo ina trend ni yani tukio ambalo huyu Idris Sultani amezungumza, yani amezungumza hiki kitendo na tukio ambalo lina trend ni na ile picha ya Wema katika muonekano wake halisi katika kumbukumbu yake ya kuzaliwa, au sio?
Ya Wema, picha ya Wema ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa juzi.
Na ndio maana huyu jamaa akawa amesema vile. Kwa hiyo manake moja kwa moja watu wanaona ni nani ambaye ni mwembamba, ni nani ambaye kavaa wigi, ni nani ambaye kidogo wigi linaonekana limembadilisha.
Kavaa wigi.
Manake akawa ni Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu baada ya kuona Idris Sultani amemwambia hivi, Wema Sepetu bwana akashikwa na hasira, zikamjaa, akaja akasema kwamba una ufala mwingi sana we jamaa, una ufala mwingi sana na sijapenda.
Zikamjaa. Wema ukiona hadi kafikia kaongea hivyo, ujue mwingi sana na sijapenda.
Kwamba una ufala mwingi sana na sijapenda. Akasema sio kila kitu ni utani.
Okay?
Anasema kwamba it's not even a fun.
Sio kila kitu.
Anasema ningekuwa na mamlaka ningekuweka ndani, ndio maana unatiwagwa ndani.
Da.
Alafu akaweka vimoja fulani vya kukasirika sana.
Ya amechukia kwamba ningekuwa na mamlaka.
Anasema sijapenda, ningekupiga ndani.
Ningekuwa maanake Wema hata angekuwa kama Mheshimiwa Jokate leo tusingekuwa tunaongea hivi, labda Idris angekuwa ndani.
Hey.
Kwa hiyo Wema angekuwa na hata mkuu wa mkoa, Idris angekuwa ndani. Kwa maana yake ametiwa hasira, ndio maana unatiwagwa ndani kwa sababu ya matani yako ya ajabu ajabu, unavuka mpaka mipaka, unatania vitu vingine, unahisi kama unachekesha, kumbe unamkera mtu mwenzio. Umeona? Da, ni hatari.
Sasa hapa naona Idris Sultani akaja akamwambia kwamba haya tutrendi mama. Yani bado anazidi kumkera.
Anazidi kumkera. Kwa maana yake yani kwamba tutrain, kwa sababu unajua kwamba hii issue hii itaongelewa sana mtandaoni.
Kwamba huyu anataka huyu, kwamba Wema Sepetu kwa hii nani, kwa hii hasira ambayo amekuja nayo anataka labda atrendi.
Kwa hapa hivi, haya tutrain mama.
Anasema haya tutrendi mama.
Anazidi tena kukera Idris bana. Da, ni hatari. Haya mambo ni moto sana kiukweli, lakini sio vizuri.
Sema Wema Sepetu akakosea.
Yeah, of course.
Yangevunga.
Angekausha.
Kwa sababu hapa hivi moja kwa moja Ameonekana kwamba kumbe anayelengwa ni
Ameonekana. Ni yeye. Unajua Idris hata kama akisema apelekwe mahakamani, hata apelekwe wapi, akisema basi imemkera sana akafungue na kesi polisi. Hawezi, hana kosa. Mimi nimeandika kwamba hivyo unapovaa hiki, na washauri ukiwa mwembamba usivae wigi si kubwa, kwa sababu ukikaa kwa sekunde 30 unaonekana kama vile MOP.
kubwa, Unaonekana kama moto.
Yani sasa nimemtaja nani? Maana yake nilikuwa natoa ushauri kwa watu wote, lakini ametokea huyu hapa anaanza kunishambulia. Unakuta tena Idris anamgeuzia kesi Wema, kaanza kunishambulia mimi, ananiambia mimi na ufala, ananitukana.
Kwa nini anashambulia?
Kwa nini anashambulia mimi? Ananionea. Kwa hiyo unajikuta haki za binadamu ziko wapi?
Haki za binadamu ziko wapi?
Mimi mtu akuja ananiita nina ufala mwingi, si nini nini, vitu kama vile.
Yaani mimi kwenye page yangu.
Kwenye page yangu nimeandika natoa ushauri, mimi ni mhamasishaji wa mabinti ili waonekane wawe na muonekano mzuri, alafu mtu anatokea tu hata sijui ni nini anaanza kuniambia mimi ni fala. Kwa maana Wema hajatajwa, lakini alipokuja kujitokeza tu hapo hivi na kwanza kucomment akaonekana basi ni kumbe ni wewe.
Watu manake, kumbe ni wewe.
Yaani hata watu hiyo picha yako hata ifikirii, lakini baada tu Wema kuja comment wakabidi rudi kwa Wema, Wema kafanyeje? Wema kavaa nini? Ndio akamkuta, kumbe kweli bana, yeye kumbe kweli ndio maana yukaandika hivi. Lakini Wema alikuwa hajaguswa.
Kweli. Sasa naona hapa watu wanasema kwamba lakini hajakutaja madam.
Kweli. Hajatajwa kabisa. Kwa hiyo maana yake hujatajwa madam.
Lakini hajatajwa madam.
Hapo tu kaandika yeye hivyo, je, kama anatoa ushauri kwa madada wengine wote hujatajwa.
Kwa sasa kwamba lakini wewe sio mwembamba. Kwa sasa kwamba okay, anasema kwamba lakini wewe sio mwembamba mpaka upaniki hivi.
Nani Wema Sepetu?
Wema Sepetu anamwambia sio mwembamba.
Yeye kasema kwamba madada wembamba msivae mawigi makubwa, maana mtaonekana watu wa ajabu sana. Wema amepaniki.
Huyu anasema kwamba umemuudhi mrembo wa taifa. Kwa sasa kwamba jamani we kaka eti mtrendi. Sasa kwamba Wema Sepetu waja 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 waja. Hivi Wema ulikosea nini? Kuna sasa kwamba kwanza ile kesi ilishie kwamba huyu anasema kwamba Wema Sepetu kwanza ile kesi iliishaje au tufungue yetu? Anasema mamlaka unayo tena sana tu. Anasema huu ni udhalilishaji, angefanyiwa dada yake hivi angefurahia. Naomba tuonane kwenye kikao cha familia haraka. Anasema tufanye jambo letu, akiwepo Kibatara au akuombe msamaha haraka sana. Huu ni ujangili, na nadhani kesi ya kuvamia vivutio vya taifa hasa twiga inajulikana hukumu yake ni miaka mingapi. Sijapenda pia.
Da, kwa maana yake ni unyanyasaji na udhalilishaji. Unadhalilisha alafu ujangili ameenda kushambulia twiga.
Ameenda kushambulia twiga.
Na unajua sheria ya ukishaua mnyama mmoja sasa twiga ambao ni vivutio vya utalii, utapata kesi kubwa sana. Alafu yule Wema ni twiga. Alafu na hii Idris anakuja anamshambulia.
Anamshambulia twiga.
Anamshambulia twiga, maana yake Ujangili wa ndani.
Ujangili wa hali ya juu.
Sasa hapo lazima upate kesi kubwa sana. Ni hatari sana, utafika mbali.
Kuna mwenye kwamba Wema, kwani umetajwa jina? Dada, si ukae kimya tu lipite. Kuna ulazima gani wa Idris Sultani mwana, kwamba kuna ulazima gani wa kujibu Idris Sultani mwanangu, twende kazi. Kwamba
Mashabiki wa Idris na wenyewe wako bega kwa bega naye.
Kuna mwenye kwamba Idris Sultani una ujinga mwingi, ndio maana kila siku uko kwenye minimini ya serikali. Sasa kwamba kwa nini unajibu? Hana akili huyu Wema, achana naye. Sasa kwamba Wema Sepetu tena abatiwaga siku za sikukuu. Sasa kwamba Idris Sultani, Wema yupo kama fagio la kutolea. Kuna sasa kwamba Wema Sepetu wanamweka ndani tena. Sijui anamaanisha nini. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.